Safi kabisa mtazamaji, tumerejea tena na taarifa ambazo zinagonga dawati letu la habari hivi sasa. Ni kwamba maelezo yameweza kufichuka kuhusiana na kiasi cha pesa ama kiasi cha mamilioni ya pesa ambayo yameweza kutengewa ofisi ya upinzani yake Raila Odinga na serikali ya William Ruto. Kabla tuendelee, bonyeza alama ya like kisha ubonyeze alama ya subscribe chini ya video hii kabla nikupe taarifa nzima. Leo asubuhi kumeibuka taarifa kuhusu kiasi cha pesa kitakachotolewa kwa afisi mpya inayopendekezwa ya Raila Odinga ya upinzani katika Jamhuri ya Kenya. Kama ilivyoripotiwa na gazeti moja leo asubuhi, ofisi mpya ya kiongozi huyo wa upinzani itapewa 5% ya fedha za vyama vya kisiasa na serikali. Hii inamaanisha kuwa katika mwaka huu wa kifedha afisi ya Raila Odinga ingepewa milioni 50. Ofisi hii mpya ilipendekezwa na Kenya Kwanza kuhusu mazungumzo yanayoendelea kati yao na kambi ya Azimio. Ofisi hii pia ilikuwa imependekezwa katika mpango wa ujenzi wa madaraja, yani BBI, ambayo uliporomoka miaka 2 iliyopita. Nikirejelea taarifa fupi kutoka gazeti la The Star Kenya, Ruto sets ground for Raila's Plum office, proposed law allocates opposition chief's office 5% of political parties funds. Hata hivyo, hapo jana Rais William Ruto alisema yuko tayari kuunda na kuipatia afisi hii ya upinzani. Alisema wanaomkosoa watakuwa wakitumia badala ya kwenda mitaani kufanya maandamano ambayo yamesababisha hasara ya maisha na mali nchini Kenya. Alikuwa akizungumza wakati wa ziara yake katika eneo la Magharibi. Mtazamaji, nikimalizia taarifa hizi, tafadhali tafadhali kumbuka kulike video hii na kubonyeza alama ya subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila siku, kila tutakapoweza kukuandalilia.